Kundi moja la makasisi linalojumuisha zaidi ya makanisa 17 sasa linapendekeza kuwa na mazungumzo ya kitaifa baina ya pande mbili ya kisiasa zinazozozana kwa minajili ya mustakabali wa taifa. Makasisi hao aidha wamemuomba kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusitisha misururu ya maandamano aliyoitisha kote nchini, na badala yake watumishi hao wa Mungu wamemtaka Odinga kutumia njia zote zilizowekwa kisheria kutatua mizozo yeyote au malalamishi aliyonayo.
We also wish to implore our political leaders to create an enabling environment to amicably resolve any political differences that exist between them and pave way for dialogue and find a peaceful solution for the sake of national peace and stability. The critical question we should ask ourselves as a nation is whether demonstrations will solve our challenges.
Wanasema ingawaje maandamano inakubalika kikatiba, hatua hiyo imegeuka na kuwa ukumbi wa maafa, wizi, vurugu, uporaji wa mali, uhalifu na aina zingine za utovu wa nidhamu. Wametoa mfano wa kuchomwa kwa kanisa la PCEA na msikiti katika kitongoji duni cha Kibera kwa mojawapo ya mambo yanayotishia amani ya taifa. Aidha, makasisi hao wanataka polisi kuwa waangalifu wakati wa maandamano na kuepuka kutumia nguvu kupindukia wakati wanakabiliana na waandamanaji.
We urge security enforcement agencies to continue showing restraint, not to use excessive force and ensure protection of life and property. We call on all Kenyans, especially the youth, to shun violence as we all jointly explore dialogue to avoid dividing the nation further.
Haya yanajiri wakati Odinga amesisitiza maandamano aliyopanga kila siku ya Jumatatu na Alhamisi yataendelea kama ilivyokuwa imepangwa.